Anaenda kuondoa tatizo lako kwa jina la Yesu.
Amina.
Akasema, Bwana mkubwa, watu wanakusonga songa wengi. Wengi wanataka msaada. Sasa sijui swali lako limelenga wapi.
Yesu akasema,
Yesu akasema tena, mtu aliyenigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Hivi unafikiri kwani Yesu alikuwa haombei watu? Si alikuwa anaombea watu? Si alikuwa anaongea na watu? Kwani nguvu zilikuwa zitoki? Kwani anasema maana naona nguvu zimefanyeje? Kumbe sio kila anayegusa pindo la Yesu anapona.
Nimetoka.
Narudia kuambia, sio kila anayegusa pindo la Yesu anafanyeje? Wanaopona ni wale walioamua kurejeshewa, aliyeamua kwamba naenda kwa Yesu, akili yangu na mawazo yangu na mwili wangu naenda kwa nani? Isiwe mguu pande huku mguu wa kulia unaenda kushoto, wa kushoto unaenda kulia, haiwezekani. Mguu wa kulia huo unaenda kulia tu, mguu wa kushoto unaenda kushoto. Usichanganye mambo.
Amina.
Unaona huyu mama alishachanganya mambo, ndio maana hakupona. Kumbe miaka 12 angeshaponaga siku nyingi. Hivi unafikiri wakati anaumwa pakuwepo na watumishi wa Mungu? Walikuwepo, lakini alikuwa anakimbilia waganga. Akiona wainjilisti wanahubiri pale pembeni ya nyumba yake anawatukana, msinipigie kelele, huko ana tatizo limejaa ndani mwake. Akiona mwinjilisti anapita kwake kuomba maji anamfukuza. Alikuwa haoni thamani ya Mungu anayehubiriwa, alikuwa haoni thamani ya Kristo anayetajwa na watu. Siku moja alipojua ya kwamba mimi natakiwa nikaguse pindo, hapo ndipo na Yesu alimkumbuka na kuambia, haijalishi umemkana Yesu, Yesu ukimrudia haihesabu yale makosa. Haijalishi umemtenda dhambi mara ngapi, ukirudi kwake anafuta yote, anaanza upya. Huyu mama alifutiwa makosa yake yote ya kwenda kwa mganga kwa sababu aliamua kwenda kwa nani? Kwa Yesu. Na wewe amua leo, njoo kwa Yesu, yote yatafutwa. Njoo kwa Yesu, yote yatafutwa na utarejeshewa uzima tena. Huyu mama alinyang'anywa damu yake akajazwa uzima ndani mwake, na Yesu leo anaenda kujaza roho ya ima ndani mwako, roho ya ushindi ndani mwako, maana umemrejea na yeye anakurejea. Amesema nirudieni mimi nami nitawarudia. Nasema Bwana wa majeshi, nasema Bwana wa majeshi yuko mahali hapa, anakurudia leo, anakurudia leo. Wewe mkubali Yesu, mkubali kama huyu mama alivyokubali akapenya penya. Wewe penya penya tu, kaguse pindo la Yesu uone atakavyokutendea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinachotuchanganya sisi, hatutaki kwenda miguu yote kwa Yesu. Tunataka tuwe kushoto kulia. Tunataka tuende kwa Yesu na huku tuende. Yesu hataki hayo mambo, anataka ukija kwake njoo moja kwa moja. Huyu mama alipoanza kwenda kwa Yesu hakuanza waganga tena, hakuanza sijui mpiga ramli, hakuanza sijui dokta gani. Aliwaza kwamba nimesikia habari zake, nimeona watu wakipona, naenda hivyo hivyo, naenda hivyo. Na wewe amua leo, njoo hivyo hivyo kwa Yesu. Yesu atakuvua ile vazi, atakuvika vazi jingine ndani mwako kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kusita sita kwako ndo shida. Kusita sita kwako ndo shida. Acha kusita sita. Njoo na miguu yote. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu anaona nguvu zimefanyeje? Zimemtoka. Anashangaa kuna upako umetoka wa ajabu. Kumbe kuna mtu mmoja amekuja na imani iliyokamilika. Ukija kwa Yesu njoo na imani iliyokamilika. Nasema ukija kwa Yesu njoo na imani iliyokamilika. Acha kuiweka imani mguu pande mguu sawa. Weka mguu sawa namna hii. Mwambie Yesu, nimepiga saluti, nahitaji jibu langu. Alafu nenda jifiche fiche tu. Nenda hata kama wengine wanakudharau kanisani, nenda pale kwenye madhabahu kwa imani. Hata kama wengine wanakuona hufai kusimama madhabahuni, wewe ingia kwa imani, sema Bwana Yesu, nataka niheshimishwe. Naenda pale si kwa sababu ya mwanadamu, naenda pale kwa sababu ya wewe Mungu wangu unayekupenda. Haijalishi watu watasema nini, haijalishi wanasema nini juu ya hapo, mimi naenda kwa sababu nina shida.
Amen. Amina.
Oh, watu watanionaje? Watakuonaje? Kaa hivyo hivyo, watu wakuoneje? Sawa, ukiona watu hawakuoni tena ndo utajua mateso yako. Sasa hizi unaona watu watakuonaje? Kuna muda utafikiria watu wanakuonaje. Halo? Halo? Unafikiria huyo rafiki yako ukilala njaa atatoka kwake kuja kukuletea chakula?
Hapana.
Hana huo muda.
Na ukimuomba chakula anaanza kutangaza, huyu naye hafanyi kazi, kila siku huja kuombeleza unga kwangu.
Kweli Baba, sema toboa.
Hawachoki. Unafikiri wanakunyamazia tu, wameshakuchoka. Sawa, ukipata nafasi watavuruga kweli kweli. Bora ukimbie kwa Yesu mapema.
Amina.
Hao wanaokupa hizo 500 unanunua unga unakula, wameshakuchoka. Hawezi tu kukunyokea moja kuambia Bwana tumekuchoka.
Amen.
Lazima mkimbilie Yesu. Halo. Wameshakuchoka hao, hawezi tu kukwambia. Lakini Yesu hawezi kukuchoka. Yesu hawezi kukuchoka wewe. Kwa sababu yeye alitoa uhai wake. Anasema alitununua kwa bei ya mauti.